الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Ni mlango wa 56 kwenye kitabu hiki RIYAADWU SWAALIHIINA من كلام سيد المرسلين. Babu fadli al-ju', mlango unaobainisha fadhila za kuwa na njaa, kushiba mpaka ukavimbiwa, wa khushunati al-aish, na maisha magumu, waliqtisari ala alqalili, na kutosheka na kidogo, min almaakuli, katika chakula, walmashrubi, kinywaji, walmalbusi, mavazi, wa ghairiha, na vitu vingine mbalimbali, min hududhi nafsi, katika mambo yapendwayo na nafsi, wa tarki shahawat. Lakini vile vile mlango huu unazungumzia kuacha matamanio ya nafsi. Kama ilivyo kawaida, Sheikh ametanguliza baadhi ya aya, wa minha qawluhu ta'ala: fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa 'amila salihan faulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna shay'a. وقال تعالى: فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. وقال تعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال تعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. قال: والآيات في الباب كثيرة معلومة. Hizi ni baadhi ya aya ambazo amezikhitari al-Imam an-Nawawi akazitanguliza kwenye mlango huu zenye munasaba na mlango. Aya kwanza ipo katika suratu Maryam. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao. Baada ya kina nani? Baada ya waja wema na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia Nabiiullah Zakaria mpaka Nabiiullah Idris. Aya kabla ya hii Allah anasema ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma Nuh. Kwa hiyo kabla aya hii ilipita orodha ya mitume kadhaa. Kwa hiyo Allah anatueleza fakhalafa min ba'dihim, wakaja baada yao, baada ya hawa mitume waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na waja wema, wakaja baada ya hao khalfun, watu waovu, adha'u salata, watu ambao katika sifa zao ilikuwa ni kuzipoteza swala, kanu la yusalluna, Adha'u sala, imma wameziacha kabisa au wanaswali watakavyo bila ya kujali nyakati za swala. Wattaba'u shahawati, lakini wakawa ni watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, ashahawat, wakamili katika mambo ya kidunia, matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakutana na shari na khasara. Alghayya, watakutana na kuangamia. Alghayya, watakutana na adhabu ya moto ulio mkali. Fasawfa yalqauna ghayya. Kwa hiyo neno alghayy limefasiriwa kwamba ni sehemu katika moto wa Jahannam, na ghayy pia imefasiriwa kwa maana ya kuangamia pamoja na Khasara. Na maana zote hizi zinaeleza kwamba hawa watu hawatafanikiwa, wataangamia na wataadhibiwa. Illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana, na akamwamini Allah imani ya sawa, wa amila saliha, na akatenda matendo mema. At-taubatu wal imanu wal amalu salih. Qala faulaika, hao watakaotubia kuamini kisha wakatenda matendo mema, yadkhuluna aljanna, wataingia katika pepo ya Allah subhanahu, wala yudhlamuna shay'a, wala hawatapunjwa chochote, hawatapunguziwa chochote katika malipo ya amali zao njema walizozifanya. Ashahidu fil bab wattaba'u shahawat. Mnasaba aya hii na mlango huu ni katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia hao waovu waliokuja baada ya wema. Kwanza miongoni mwa sifa zao wattaba'u shahawati, wakawa wanafuata matamanio yao, yani malu ila zakharifi dunya, wakamili katika mapambo ya dunia, starehe za kidunia, wakashughulishwa na mambo mbalimbali katika mambo ya kidunia. Kwa hiyo na mlango huu unazungumzia fadhila za kuacha matamanio, bimaana atakayeacha matamanio ndiye aliyefuzu na kufaulu, lakini atakayedidimia katika dimbwi la matamanio huyo amekula khasara. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema wakati anamzungumzia Qarun aliyeneemeshwa akaghafilika akakufuru, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, huyu bwana akatoka siku moja kwa watu wake akiwa katika pambo lake la kitajiri, yuko juu ya farasi wake na watu kadhaa wamemzunguka. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao jicho lao huangalia tu mambo ya dunia na roho zao zinawatoka kwenye dunia. Baada ya kumuona Qarun ametoka juu ya mnyama wake mzuri na msafara, wana vitu vya kifahari. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale ambao hawana wanachotaka isipokuwa maisha ya dunia. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ole wetu, kwa nini nasi tusipewe kama vile alivyopewa Qarun? Yani wakatamani kile alichokuwa nacho Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim, ana hadhi kubwa huyu Qarun, yani mashaallah, yani ni mtu wa pekee. Kwa hiyo wakatamani na wao wamiliki kama anachomiliki Qarun. Wa hakadha al-insan, siku zote mwanadamu alipo mwenzake hapo mbele na yeye anataka afike hapo au zaidi ya hapo, bila ya kujua kuna khairi au kuna shari. Waqala alladhina utul ilm, wakasema wale wasomi wa zama hizo kuwanasihi hawa waliokodolea macho mali za Qarun, wailakum, ole wenu, thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, thawabu na malipo ya khairi yaliyopo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kwa yule aliyemwamini Allah na akatenda matendo mema. Maana hadha alkalam, msishughulishwe sana na dunia. Kinachotakiwa kuwashughulisha ni mambo mema ambayo mtayafanya ikawa thawabu au ikawa sababu ya kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii vile vile inahimiza kuacha hudhudhu nafs wasairi waraa dunya, yani yale mambo ambayo yanapendwa na nafsi na mtu kuihangaikia dunia katika muda wake wote. Ndio maana wakapewa nasaha kwamba jamani, kweli mnatamani hiyo mali, lakini cha kudumu ni hii khairi ambayo mtaifanya na mtakwenda kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na taban hakuna ubaya mtu kutamani kuwa na fedha, lakini utakapomuona mwenye pesa alafu ukatamani kuwa kama yeye, ni yule ambaye pesa yake anaitumia vizuri katika mambo ya kheri yanayomkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye hadithi la hasada illa fitnataini, hakuna kuoneana gere isipokuwa katika mambo mawili au kwa watu wawili. Mmoja kati ya hao wawili akasema alayhi salatu wassalam, ni mtu ambaye Allah amempa mali lakini akampa taufiki ya kuitumia katika njia za haki. Si vibaya kutamani kuwa kama huyo, lakini yule ambaye amefunguliwa mali ikawa ni sababu ya kuwa na kibri, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kuwanyanyasa na kuwadhulumu waja wa Allah, Huyu haifai utamani kuwa kama yeye. Na ndivyo alivyokuwa Qarun, mali yake inakuwa inampa jeuri, inampa kibri, akinasihiwa hanasihiki. La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Akanasihiwa yeye, lakini mwisho akasema innama utituhu ala ilmin indi, hii mali ni yangu, nimeipata kwa ujuzi wangu, kwa hiyo najua mimi mwenyewe cha kufanya, msinishauri bana, tafuteni za kwenu, mfanye hayo ambayo mnataka mimi nifanye. Sasa mtu ambaye mali yake inamfikisha hatua hiyo, hakika hutakiwi kuwa kama yeye, na huenda ukiwa unatamani kuwa kama yeye, inawezekana ikawa ni sababu ya kupata madhambi, hata kama hujafikia hatua hiyo aliyofikia yeye. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, innama dunya li arba'ati nafar, kwamba hapa duniani kuna watu wa aina nne. Mtu wa tatu, turuke hawa pili wa kwanza, akasema mtu wa tatu ni mtu ambaye Allah amempa mali lakini hajampa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaitumia hiyo mali yake katika mambo ya kumkasirisha Allah, katika maasiya, huyu anapata madhambi. Kisha akasema mtu wa nne ni yule ambaye hana mali wala hana elimu, hana mali wala hana elimu, lakini anasema lao ningelikuwa na mali ningefanya kama fulani. Huyo ambaye anayo mali alafu anaitumia vibaya, Bwana Mtume anasema huyu naye pia anapata madhambi hata kama hayo mabaya hata yafanya. Kwa hiyo si vyema kutamani kuwa kama mtu ambaye Allah amemjalia mali alafu akawa anaisaliti mali yake katika mambo ya kumghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda hilo ndilo lililowafanya hawa wasomi wakawapa nasaha hawa watu wa kawaida kwamba jamani, ye kweli kuwa na mali sawa, lakini si kama alivyo huyu bwana Qarun, hakika amechupa mipaka. Kwa hiyo aya inahimiza kile kilichozungumziwa kwenye huu mlango, al-ikhtisar ala al-qalili min ad-dunya wa tarki hududhi an-nafsi wash-shahawat. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha tambueni kwamba mtaulizwa siku hiyo ya malipo kuhusiana na neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mmezitumia matumizi mazuri, matumizi salama? Kila kinachoitwa neema mwanadamu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema neema zilizokusudiwa hapa ni maji baridi, maji ya kunywa. Sasa kwetu maji ya kunywa inawezekana ni kitu kidogo, lakini ni neema adhima inda Allah subhanahu wa ta'ala. Wachilia hayo mengine katika neema, kama tutakwenda kuulizwa juu ya maji, hakika tutakwenda kuulizwa juu ya kila kitu. Sababu maji ni katika vitu ambavyo hata kunyimana haifai, inaingia katika almaun, madamu yanapatikana bila ya gharama, basi hatutakiwi kunyimana. Ikiwa maji tutakwenda kuulizana yaum alqiyama, au tutakwenda kuulizwa yaum alqiyama, vilivyo zaidi ya hapo ni mbabi aula. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alikaribishwa akiwa na Abu Bakar na Umar kwenye nyumba ya mmoja katika masahaba zake. Alhamdulillah, wakachinjiwa pale, wakala, wakanywa maji mazuri ya chemchem, wakaondoka wameshiba. Bwana Mtume akawaambia hii ni neema na mtakwenda kuulizwa juu ya neema hii siku ya Kiyama. Kisha wakasomea aya hii, thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama kuhusiana na neema mlizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana hata hicho kidogo kithamini, kwani ni neema na utakwenda kuulizwa inda Allah. Waqala ta'ala, na Allah amesema, man kana yuridu al-ajila, yoyote ambaye anataka ya haraka, yani ya duniani, Al-ajila ad-dunya. Man kana yuridu al-ajila, yoyote ambaye pupa yake itakuwa ni dunia, anayataka ya dunia tu, ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka kumpa katika hiyo dunia, ma nashau, tuyatakayo, lakini tutampa yale tunayotaka kumpa, liman nurid, kwa tumtakaye. Si kila mtu kwamba anayetaka dunia ataipata dunia. Yani kuna watu wanapupa na dunia, Allah huwapa baadhi yao baadhi ya vitu wale anaowahitari. Ajjalna lahu fiha ma nashau liman nurid, Tutamkunjulia katika dunia, tutampa katika dunia tuvitakavyo, lakini pia hao tutakao wakunjulia ni wale tutakao wakhitari kuwafanyia hivyo. Kwa hiyo si kila anayekimbilia dunia ataipata, si kila anayetaka kitu fulani katika dunia atapata kama atakavyo. Thumma ja'alna lahu jahannam, lakini mwisho wa siku tutaifanya jahannam kuwa ndio makazi yake. Yaslaha, ataingia hiyo jahannam madhmuman, ile hali ni mwenye kulaumika, madhuran, ni mwenye kutimuliwa, kuwekwa mbali na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inaonyesha kama vile kuwa na himma pupa juu ya dunia ni sababu ya kuangamia, hata kama Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia hiyo dunia, lakini itakuwa sababu ya kuangamia pale ambapo ulipopita si pasawa au matumizi uliyoyafanya si matumizi sahihi. Qala wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya zenye munasaba na mlango huu ni nyingi na zinajulikana, ambazo zinahimiza mtu atosheke na kidogo katika dunia na aache matamanio ya nafsi yake. Aya hizo ni nyingi mno, lakini ametaja hizi chache ili kuashiria suala hilo na limeeleweka. Wa fil babi ahadith, na katika mlango huu kuna hadithi kadhaa. Miongoni mwa hizo hadithi ya kwanza sawa na hadithi ya 490. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ما شبع آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض، متفق عليه. وفي رواية ما شبع آل محمد صلى الله عليه وآله وسلم منذ قدم المدينة من طعام البر 3 ليال تباعا حتى قبض. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao. Anayesimulia ni Nana Aisha radhiallahu anha qalat, amesema ma shabi'a alu Muhammadin, haijashiba familia ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, haijashiba familia ya Mtume alayhi salatu wasalam, min khubzi sha'irin, kwa kula mkate wa shairi, yaumaini mutatabi'aini, siku mbili mfululizo. Haijawahi kutokea wamekula siku mbili wakashiba hata huo mkate, kwamba leo wamepata wa kutosha wakala wakashiba mpaka wakacheua, na kesho wakapata wa kutosha, haijawahi tokea. Wakipata leo kesho hamna. Hata qubid, na maisha yaliendelea hivyo mpaka Mtume alipofariki. Katika riwaya nyingine, ma shabi'a alu Muhammadin, hawajashibapo watu wa Muhammad alayhi salatu wasalam, mundhu qadima almadina, tangu wahamie Madina, min ta'ami alburri, kutokana na chakula cha ngano. Alburru naye ni jamii hiyo ya ngano. Thalatha layalin, siku tatu, tibaan, mfululizo, haijawahi tokea wamekula wakashiba. Kwa hiyo mkate ulikuwa gogoro na chakula kingine cha kawaida pia gogoro. Hawajawahi kushiba siku tatu mfululizo, hata qubid, na hali iliendelea hivyo mpaka alipofariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban mara nyingine Bwana Mtume alikuwa anafanya hivyo kwa ule ukata uliokuwepo kiuchumi kwa ujumla, lakini pia hii inaonyesha kwamba hakuwa na pupa mno ya dunia, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, kwa sababu kuna vitu vingi alikuwa anaweza kuvifanya, maisha yake yakawa ni maisha ya kifalme, na ilikuwa inawezekana pia akamwambia masahaba, leteni hela mimi nitumbue, lakini hakuwa hivyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Fadalla hadha ala i'radihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ani dunya wa zuhdihi fiha. Hii inaonyesha jinsi gani Bwana Mtume aliipa nyongo dunia na akaipa mgongo dunia. Wa kaannahu yuharridu ummatahu ala dhalik, na ni kama vile maisha yake haya alikuwa anawahimiza umma wake juu ya suala hilo. Wallahu ta'ala a'lam. قال وعن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول والله يا ابن أختي إن كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال Thumma alhilali thalathatu ahilla fi shahrayn wama uqida fi abiyati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama narun. Qultu ya khala fama kana yu'ishukum? Qalat al-aswadan at-tamru wal-ma' illa annahu qad kana li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jiranun min al-ansar wa kanat lahum mana'ihu wa kanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min albaniha fayasqina. Muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima. Urwa anasimulia kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Urwa ibn Zubair, na huyu Zubair alimuoa dada yake Aisha ambaye ni Asma. Kwa hiyo Urwa hapa yuko na mama yake mdogo. Sawa sawa. Kwa hiyo Urwa anasimulia kutoka kwa Aisha radhiallahu anha annaha kanat taqul, anasema Urwa kwamba Bi Aisha alikuwa anasema, wallahi ya ibna ukhti, wallahi ewe mtoto wa dada yangu, in kunna lananzuru ila alhilali thumma alhilali thumma alhilali, ukuwa unapinduka mwezi mwezi mwezi. Kama ni hilali ni ule mwezi unaotazamwa, sio mwezi wa siku 30, mwezi mwandamo. Tunautazama mwezi kisha mwezi mwingine kisha mwingine. Thalathatu ahilla, miezi mitatu miandamo, fi shahraini, kwa hisabu ya miezi miwili ya siku 30 au 29. Inawezekana tunatazama mwezi huu umeingia Rajab, ujao Shaaban na mwanzo wa Ramadhani, kabla ya hiyo Ramadhani yenyewe kumalizika. Kwa hiyo ni miandamo mitatu ndani ya miezi miwili kwa idadi ya siku za miezi miwili. Kwa hiyo kilikuwa kinapita hicho kipindi anavyokusudia ni kipindi hicho kinapita. Wama uqida fi abiyati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam nar, na haitokei ndani ya muda huo kuwashwa moto kwenye nyumba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani ilikuwa hapapikwi ndani ya miezi miwili. Kwa ni miezi miwili kwa siku, ni miezi mitatu kwa miezi miandamo. Sijui kama hiyo hesabu tumeelewa. Kwa ile miezi ya kuandama ina maana wataangalia miezi mara ngapi? Mara tatu. Mwezi wa kwanza utamaliza siku zake, mwezi wa pili unamaliza siku zake, mpaka unaandama mwezi wa mwezi wa tatu. Kwenye kuingia mwezi wa tatu hawaumalizi huo wa tatu, lakini wanahesabu hii miezi miwili kwa siku zake hizo. Kwa hiyo kinapita hicho kipindi katika nyumba ya Mtume hapaja washwa moto, maanake hapajapikwa. Qultu, Az-Zubair anasema nikasema, ya khala. Khala nani? Mpaka Waswahili wanasema halati, eh? Halati. Nani khala? Mamdogo au mama? Mama mkubwa. Dada yake mama. Ya khala, ewe halati yangu. Fama kana yaishukum, kitu gani kilikuwa kinawapa maisha? Yani mlikuwa mnaishije kama mlikuwa mpiki? Qalat, akasema Bi Aisha radhiallahu anha, al-aswadan, tulikuwa tunaishi kwa vyeusi viwili. Ma huma at-tamru wal-ma'u, tende na maji. Bas ilikuwa ndio chakula chetu, eh? Tende na maji. Ni Bwana Mtume huyo alayhi salatu wasalam. Taban tende ni chakula jamani. Ijapokuwa sisi tende tunakula kama matunda, lakini tende ni chakula. Sasa tende ikipata na maji ya Zamzam ni chakula kimoja kizito sana. Sababu maji ya Zamzam yenyewe pia ni chakula. Na ndio maana wakati huo walikuwa wanatoa zaka ya tende. Sawa sawa. Kwenye zakatul fitri na tende pia walikuwa wanatoa, kwa sababu kwao kama alivyosema Abu Sa'id al-Khudri, kwetu tende ilikuwa ni chakula. Lakini kwa zama zetu hizi sidhani kama tende ni chakula tena. Mnasemaje? Inawezekana tende ikawa ni matunda. Ndio maana mara nyingine watu watapiga vitu vyao vya mafuta, alafu baadaye ndio inakuja kahawa na nini na tende, ndio wanamalizia malizia. Au unaonaje wewe umealikwa alafu unakutana na tende tu, yani mchana ile ndio umetoka dhuhuri, tumbo linawaka moto, unakutana na tende na maji, utamchukuliaje alokualika? Yaani tutapiga hizo tende, lakini tutahisi ni kama vile unatuweka sawa, Kwa ajili ya maandalizi ya ibada yenyewe kubwa. Lakini kwa wenzetu ilikuwa mtu akila tende na maji khalas, maisha yanaendelea, na ni chakula salama zaidi kuliko chakula kilichoguswa na moto. Ndio maana hata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapofunga, wakati wa kufungua anaanza na tende, maji, na kwenye kula dako pia alikuwa anakula nini? Anakula tende. Fadalla hadha, hii inaonyesha kwamba tende ni chakula ambacho kinalinda sana nguvu mwilini. Na yeyote ambaye, jaribuni Ramadhani huyo hapo nyuma, huyo hapo mbele anakuja. Leo tuko Rajab ngapi? 2, 3, 2. Kwa hiyo tuna miezi miwili tu mbele, kisha anakuja bwana Ramadhan. Bi maana huyu Rajab thumma Shaaban thumma Ramadhan. Ukitaka funga yako iende vizuri, wewe kula daku ya tende. Ule muda wa kula daku kama alivyofundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Tende ukiweza na maziwa, nurun ala nuri. Ikishindikana tende hata na maji. Wachana na mapilau, sijui machapati, machipsi yana mafuta haya, utaamka hii koo imekauka hii. Lakini kama daku yako ni tende, mashaallah, utaamka una nguvu na wala hutakuwa na kiu hivyo. Tende kiu yake ni wakati unakula, lakini baada dhalika khalas. Kwa hiyo hivi viwili navyo vilikuwa ni vyakula kumbe kwa wenzetu. Ndio maana Bwana Mtume aliweza kuishi ndani ya nyumba yake miezi miwili takriban bil aswadaini at-tamr wal ma, illa annahu, isipokuwa tu, kad kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranun min al-ansar. Kwa bakhti Bwana Mtume alikuwa na majirani zake katika maansar. Wa kanat lahum manaihu, na walikuwa na wanyama wa kukamua maziwa, wenyewe wanaita manihatul anzi. Ni katika mambo ya khairi ambayo Bwana Mtume ameyahimiza, na ilikuwa kawaida yao wakati ule, mtu labda ana ng'ombe wake wa kukamuliwa, anakuja mtu anamwambia, bana, mimi nina wageni, kwa hiyo naomba uniazime ng'ombe, sio nikachinje nikakamue maziwa. Sawa sawa. Kwa yule bwana anaazimwa ng'ombe kwa ajili ya kwenda kumkamua tu kama siku 4, 5, 6, ili apate maziwa wakirimu wageni. Wageni wakiondoka anarudisha ng'ombe wa watu, hakuna malipo. Hiyo ni ikramu amefanyiwa. Au inawezekana hata bila ya wageni, anambia bana, chukua ng'ombe huyu sasa hivi anatoa maziwa, akakae naye angalau siku 10 na wewe upate kugida kidogo, alafu utaturudishia ng'ombe wetu. Ilikuwa inatokea hii. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na hao ng'ombe wa kukamua. Wakanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min albaniha fayasqina, na mara nyingine walikuwa wanatuma zawadi ya maziwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Basi Bwana Mtume anatunywisha hayo maziwa, inakuwa angalau kidogo tumebusti busti. Lakini hili lilikuwa linawezekana kukaa muda mrefu katika nyumba ya Mtume bila ya kupikwa. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, wa fi hadha al-hadith, na hadithi hii katika yale tunayojifunza, ma kana fihi sahaba min at-taqallul min ad-dunya fi awwal al-amr, inatuonyesha jinsi gani masahaba wakiongozwa na Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa wanatosheka na sehemu ndogo katika dunia, kama ambavyo katika hadithi hii tunaona fadhila za zuhudi na kutosheka na kile kilichopo bila ya kuumia juu ya kile kilichokosekana. Taban baadaye inaonekana historia neema zilivyokunjuka kwa Waislamu, walikuwa mashaallah wanaishi maisha mazuri. Hii inaonyesha kwamba kilichopo kwa wakati uliopo tosheka na hicho. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia zaidi, basi hiyo ziada vile vile itumie katika yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutosheke hapa, hadithi mbili hizi si haba tukiunganisha na aya zilizotangulia. Kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia hadithi ya Abu Sa'id Al-Maqburi akisimulia kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.